Ni nani? Muhammadin nuri lahadi, Muhammadi nuri lahadi ni nuru ya uongofu, minadhulami, katika viza. Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni nuru lahadi minadhulami, anakutoa katika kiza anakuleta katika mwanga. Sayyidil baraya, Sayyidi albaraya, bwana wa viumbe, wa akmaliha, na mkamilifu wa hivyo viumbe ni Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, wa alihi wa sahbihi, na ali zake na sahaba wake, wasallama, na aokoe. Amma ba'du, ama baada aliyotangulia, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kad faradha likulli lumami siyama, hakika amefaradhisha kila umma, amewafaradhishia nini? Saumu, kufunga. Wa khassasana, akatuhusisha sisi bishahri Ramadhana, kwa mwezi wa Ramadhana. Waallamana ahkamahu, na akatufundisha sisi hukumu za hiyo Ramadhana. Faman amila bima faradha Allahu alayhi, na mwenye kufanya amali kwa kile ambacho na mwenye kutenda kile ambacho amefaradhisha Mwenyezi Mungu juu yake, fahaquhu ala Allah, haki yake iko juu ya Allah tabaraka wa taala. Haki yake ni ipi? An yudkhilahu aljannata, kuingizwa peponi, Mungu kumuingiza yeye peponi. Huyo atakayetenda amali, atakayetenda faradhi ambayo Mwenyezi Mungu amefaradhisha, basi hakuhu ala Allah. Waman aba wa ankara, na mwenye kukataa. Kukataa nini? Kukataa kutekeleza lile ambalo amefaradhisha Mwenyezi Mungu. Wa ankara, na akakanusha, akasema hakuna cha kufunga, hakuna cha nini, mnadanganyana tu nyie, wewe funga upate chochote. Kuna watu ni Waislamu kabisa, mtu anaweza akakanusha hiyo, akaona somo haina maana. Wapo watu hao. Lakini wamana aba, na mwenye kukataa, akaikataa saumu, wa ankara, akaikanusha, fakad kafara, hakika amekufuru. Wa khulida fi nnari, na atabakishwa katika moto. Mtu huyo atabakishwa katika moto. Naudhu billah, Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. Waman amana, na mwenye kuamini, walam yamal bima faradha Allahu alaihi, na wala hakutenda hakutekeleza lile ambalo amefaradhisha Mwenyezi Mungu juu yake. Kuna watu wanaamini ni muumini, yeye ni muumini lakini hafanyi chochote. Yeye ni muumini lakini haswali, yeye ni muumini lakini hafungi. Ni muumini, ni Muislamu na jina la Kiislamu. Au amila ala hawahu, au anatenda juu ya matamanio yake, yani anatenda matamanio yake ndio yanamuendesha, hatendi kwa anavyotaka Mwenyezi Mungu, bali anafanya amali kutokana na nini? Kutokana na hawa nafsi, matamanio ya nafsi yake. Min ghairi taallumi shuruti, pasi na kujifundisha sharti zake. Maana hata ukifunga pia atakuwa ujue masharti ya somo, ukiswali ujue nguzo za swala, wa arkani, na nguzo zake, wa mabutilatihi, na mabatilisho yake. Maana saumu ina vitu ambavyo ukivifanya saumu inaharibika. Basi mtu huyo ambaye yeye anafanya tu lam yamal bima faradha, kwanza hatekelezi lile ambalo amefaradhisha Mwenyezi Mungu, au anatekeleza lakini kwa matamanio ya nafsi tu, basi na kujifundisha masharti ya swala au masharti ya funga, wa arkani, na nguzo za funga, wa mubtilatihi, na mabatilisho yake, fakad istahaqa aladhab, fakad istahaqa aliqaba, mtu huyo amejistahikia adhabu. Huyo ambaye ni Muislamu yeye hafanyi ibada au anafanya ibada lakini haisomei, mtu huyo fakad istahaqa aliqaba, amejistahikia adhabu. Walamma kana alilmu, zamani ilipokuwa kujua, shartun ni sharti, sihati al-amali, ya kusihi amali. Naona kazi kujua Ndiyo sharti ya kusihi amali zote. Yaani kama wewe hujui, basi ni kwamba hizi amali unazozifanya hizi ni habaa manthura. Sharti kujua, sharti kujifunza. Falamma kana alilmu, zamani ilipokuwa ilmu, shartu sihati lamali, ni sharti ya kuswihi matendo, aswaliha, matendo mema. Alafu min almusawadati walmubayadati, wakatunga wanachuoni wakatunga katika vitabu ambavyo musawadati, vitabu ambavyo bado havijakamilika vizuri, viko rafu. Walmubayadati, na vitabu ambavyo mubayadati vimekamilika. Wanachuoni wakatunga vitabu. Zamani ilipokuwa kwamba yeye kujua ni sharti ya kusihi matendo mema, wanachuoni wakatunga vitabu ambavyo ni rafu na vitabu ambavyo vimekamilika. Musawadati ni vitabu ambavyo ni rafu, mtu anaweza katunga kitabu chake akaacha tu kwenye maandishi haja kipangilia vizuri, inaitwa musawadati. Alafu mubayadati ni vitabu ambavyo tayari kashakamilisha kila kitu, kaeka maraji, kaeka masadiri, kaeka kila kitu, ushahidi, kaeka aya, kaeka nini, inaitwa mubayadati. Wabayanu fiha, wakaeka wazi, wakabainisha ndani yake. Wawadhahu ma alaina, wakatuwekea wazi sisi yanayopasa ilmu huu kuyajua. Litukubala amaluna, ili ikubalike amali yetu. Litukubala amaluna, ili zikubalike amali zetu. Wa hadha shaykhuna, na huyu ni shekhe wetu al-ustadhu ustadh الشيخ فاضل ابن جمعة ابن علي رحمه الله kad wadaa, hakika ametuwekea baina aidina, mbele yetu, risalata, ametuwekea ujumbe. Shekhe Fadil bin Jumaa Azinjibari ametuwekea ujumbe, tubayin lana ahkama, umetuwekea wazi sisi hukumu, mimma yajibu alaina, katika yale ambayo inapasa juu yetu, ilmuhu, kuyajua. Wa khassasa risalatahu, akahusisha ujumbe wake, bisaumi shahri Ramadhana, kwa saumu ya mwezi wa Ramadhana. Wa kana asluha, na ilikuwa asili yake huo ujumbe, khutba aljumuati, ni khutuba za Ijumaa, allati, ambazo kwamba katabaha liabanaihi, amewaandikia watoto wake wanafunzi, liabanaihi talaba, watoto wake wanafunzi. Thumma jumiat fi risalatin, kisha akazikusanya zile hutuba katika ujumbe mmoja. Warawaina, na tumepokea, annadhana, na tumeona, waraaina, na tumeona, annadhaha, kuziweka, fiziyi, katika guo au katika pambo, madbutan, lenye kudhibiti, murattaban, lenye kupangika, liyantafia biha alawamu, ili wanufaike kwa ujumbe huo wenye maarifa madogo. Alawamu ni wale wenye maarifa madogo madogo, wal khawasu, na watu maalumu wenye maarifa makubwa. Wallahu as'alu, wallaha as'alu, na namuomba Mwenyezi Mungu ayanfaa biha, anufaishe kwa ujumbe huo, waja'ala thawabaha, na ajalie thawabu zake, fi mizani katibiha, katika mizani za uandishi wake. Waulhimana arrashada, na tupe ilhamu sisi uongofu. Wa huwa almuwaffiqu, na yeye ni mwenye ndiye mwenye kuwafikisha, walmusta'an, na ndiye mwenye kutakwa msaada. Yakulu al-Imamu al-Muzani, yakulu al-Imamu al-Muzani rahimahullah, amesema al-Imamu al-Muzani, huyu ni mwanafunzi wa Imam Shafi, asema qira'atu kitaba, nilisoma kitabu Ar-Risalati, kitabu cha ujumbe, Ar-Risalati ala Shafi'i, juu ya Imam Shafi. Huyu Imam al-Muzani na kitabu chake hicho Alisoma kwa nani? Ala Shafi'i 80 marratan, mara 80, anakisoma mara 80. Fama min marratin, hakuna hata mara moja. Fama min marratin, kila anapopita katika hizo mara 80, yani hakuna katika hizo mara 80 hizo, illa wakana yakifu ala khata'i, isipokuwa Imam Shafi anasimama, illa wakana, alikuwa yakifu ala khata'i, alikuwa akiona makosa juu ya hicho kitabu. Faqala Shafi'i, wakasema Shafi'i kumwambia Al-Muzani, hii ndugu yangu wewe, aba Allahu an yakuna kitaban sahiha ghairu kitabihi, amekataza Mwenyezi Mungu an yakuna kitaba, kipatikane kitabu sahihan, kitabu ambacho ni sahihi hakina makosa, ghairu kitabihi, kisichokuwa kitabu chake, yani Qur'an. Kama vitabu vyote vitatungwa, kiwe cha msalafu, kiwe cha mshafiiyu, kiwe cha nani, lazima kutakuwa na makosa humo, isipokuwa kitabu ambacho kina makosa ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Akhil qari'u, ndugu yangu, makana min khata'i, sehemu ambayo utaikuta ni yenye makosa. Makana min khata'i, sehemu ambayo utaiona ni yenye makosa, fa arshidna ilaihi, tuongoze basi katika makosa hayo. Fa innana, hakika sisi, la nadai, hatudai kwamba sisi ni alismata, ni kuhifadhiwa, hatufanyi makosa. La, sisi ni wanadamu kufanya makosa. Wa nahnu laka minashakirina, na sisi kwako tutakuwa ni wenye kushukuru. Qala Abu Hayyan al-Andalusi, amesema Abu Hayyan al-Andalusi, yadhunnu al-ghumru anna al-kutuba tahdi akha fahmin liidraki al-ulumi, anadhani mtu mwingi wa ujinga. Yadhunnu al-ghumru, mtu mwenye wingi wa ujinga, anna al-kutuba, kama vitabu, tahdi akha fahmi, vinamuongoza mwenye fahamu kubwa. Kama vitabu, kachukua kitabu tu kasoma hivi bila kufundishwa na mwalimu, yadhunnu al-ghumru, anadhani mwingi wa ujinga, mtu mwenye wingi wa ujinga, anna al-kutuba tahdi akha fahmi, kwamba vitabu vinamuongoza mwenye fahamu kubwa. Kwa mtu ana akili nyingi, akachukua kitabu akajisomea mwenyewe, liidraki al-ulumi, ili apate elimu. Na kuna watu wanafanya hivyo, watu wataka kusoma, anachukua kitabu anajisomea mwenyewe. Tena kama amesoma soma shule kidogo, ndio anasoma vitabu, ana download kitabu cha Kiingereza anapitia mwenyewe. Matokeo yake utakuta anasoma vitu vingine. Qur'ani na mafumbo, kuna mafumbo kule yatakiwa ufumbuliwe na ulul ilmi, ulul albabi wakufumbulie. Kwa hiyo kama utajisomea mwenyewe utasoma uongo bure. Wama yadri jahulu, na hajui mjinga, mjinga hajui, mtu mjinga hajui bi anna fiha, kwamba umo kwenye vitabu ghawamidha, kuna mafumbo, kuna ibara ambazo zimefungwa, hayarati aqala alfahimi, zimewachosha watu, zimechosha akili zenye fahamu. Akili zenye fahamu nazo zimechoshwa na ibara hizo ndani ya vitabu. Kwa hiyo mjinga yeye hajui hilo. Wama yadri aljahulu, na hajui mtu mjinga, bi anna fiha, ya kwamba hivyo vitabu ghawamidha, vina mafumbo, ibara zenye kutatiza. Hayarat aqla alfahimi, zimechosha ama zimehemesha akili yenye fahamu. Wewe una akili vipi? Wewe uchukua kitabu ukasoma hivi hivi bila kufundishwa, lazima akili itachoka. Kwa hiyo lazima ukae ufundishwe. Irumta, ukitafuta, irumta aluluma bighairi shaykhi, ukitafuta elimu pasina shekhe, yani wewe utafuta elimu bila shekhe, una shekhe wewe, unajisomea mwenyewe, basi dhalalta ani sirati almustaqim, Utapotea kuepukana na njia sawa sawa. Maana ingelikuwa ni hivyo basi ndio kwa watu kule Uarabuni ndio wenye elimu, maana wana majitabu yamejazana kila sehemu, na vitabu ni gharama. Wewe unaweza kaa wewe ni shekhe ni mufti, lakini kuna vitabu vingine huna. Vitabu ni gharama. Kwa hiyo kama ni hivyo basi ingelikuwa Saudia kule watu walikuwa na elimu nyingi kweli, ingekuwa wanakuwa wajisomea wenyewe. Alafu vile vile pia ikiwa utafuta elimu pasi na shekhe, basi utakuwa umepotea wewe, kuepukana na njia ya sawa. Wataltabisu lumuru alaika, na utachanganya mambo wewe juu yako, mambo utayachanganya. Hata takuna adhallan, mpaka utakuwa ni mpotevu zaidi, utawewe utakuwa utapotea zaidi min Tuma alhakimi, kuliko Tuma alhakimi. Tuma alhakimi huyu ni kisa hiki kimoja. Kuna mtoto mmoja ama bwana mmoja, baba yake yeye ni mtibabu, baba yake ni mtibabu, tibabu wa vitabu hivi, anatibia watu kupitia vitabu, anaitwa Tuma al-Hakimu. Sasa huyu bwana, wakati baba yake anafanya kazi zile, yeye hana habari nazo. Yeye vile leo kwambia masharobaro, hana mpango wa kuangalia baba anasoma nini, anafanya kazi gani. Sasa siku bwana yule baba akachukuliwa mbele za haki, Allah akamkitari, akachukua roho yake akafariki. Tuma al-Hakimu akachukua yale mabuku ya baba yake, yale matawi ya baba yake akayachukua bwana, akafunua yote, wanasoma soma. Sasa kuna sehemu akakuta imeandikwa hayatu sauda dawau likulli maradhi, hayatu sauda. Maana hayatu sauda maana yake ni nyoka weusi. Nyoka weusi ni tiba ama ni dawa ya kila maradhi. Bwana Tuma al-Hakimu yule Tuma al-Hakimu akaamua atafute nyoka weusi. Nyoka weusi wale akawakamata, akawasagasaga. Mtu akija atakatiba anampa nyoka wale, akaua watu yule bwana. Sumu zile za nyoka zile anawapa watu, hii dawa ipo kwenye kitabu fulani. Watu wakawa wanakufa bwana. Kumbe kile kitabu ni ibara ile imekosewa tu, mashine imekosea, ile ilikuwa hayaini habatu sauda ile ilikuwa ni habatu as-sauda, ni ile tumba zile, ni dawa zile tumba za habatu sauda. Sasa yeye akajua ile ni hayatu sauda. Haya ni madhara ya kutokuacha kusoma, ni madhara kutofuatilia mambo ya kielimu. Kwa hiyo bwana huyu asema wataltabisul umuru alaika, na utachanganya mambo juu yako, hata takuna adalla, mpaka utakuwa wewe ni mpotevu mno, min Tuma alhakimi, kuliko nani? Kuliko Tuma alhakimu. Fala budda akhi alqari, hapana budi ya ndugu yangu alqari'u, mwenye kusoma, min talaqi ilmi, katika kuipokea elimu. Hapana budi yeye ndugu yangu mwenye kusoma, min talaqi ilmi, uwe ni mwenye kuipokea elimu, min afwahi al-athbati, katika vifua vya uthibitifu. Kwa hiyo kusoma sio kila shekhe ukae chini usome, mtafute mwanachuoni ambaye ni afwahi al-athbati, ana kifua chenye uthibitifu, athiqati, kisha ni mwenye kutegemewa, adhabitina, ni katika wenye kudhibiti, min alulamai, katika wanachuoni, au mimman talaka, au chukue ilmu kutoka kwa yule ambaye amepokea, min alulamai, kwa wanachuoni, wadhabata dhabata, kisha akadhibiti kudhibiti. Wala yukhadhu ilmu, wala usichukue ilmu bimujarradi almutalaati, Mujarradi wa kujisomea mwenyewe. Wala yukhadhu alilmu bimujarradi almutalati, wala haichukuliwi ilmu, yani majhuli, si majhuli. Wala yukhadhu alilmu, wala haichukuliwi elimu bimujarradi almutalati, kwa mujarradi wa kutalii, kujisomea mwenyewe. Unachukua si Bulughul Marami ile ya Kiingereza, unachukua sijui Sahih Bukhari ile ya Kiingereza, unafungua unajisomea mwenyewe kwa kuwa unajua Kiingereza. Sheikh asema elimu haichukuliwi hivyo, haichukuliwi hivyo min alkutubi, katika vitabu. Wala mimman akhadha ilmahu, wala vile vile pia haichukuliwi ilmu kwa yule ambaye akhadha ilmahu, ameichukua elimu bimujarradi almutalaa, kwa mujarradi wa kujisomea tu. Mutalaa yani kajisomea mwenyewe, hajakaa kwa shehe kufundishwa, kajisomea mwenyewe min alkutubi, katika vitabu. Inshallah darasa letu tuishie hapa, tukija kesho inshallah tutaendelea na hizo ahkami siyami. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.